وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، لأنه فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni kwanza, kadhalika ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah bifi'li al-awamiri wa tarku nawahi, kwa kufanya yale ambayo Allah tabaraka wa taala ametuamrisha kuyafanya na kujiweka mbali na yote ambayo Allah tabaraka wa taala ametutaka tujiweke mbali nayo. Kuishika njia hiyo, ndugu zangu, ni alama za mja kudiriki utukufu katika maisha haya ya dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Na kila mmoja katika sisi anataka aishi maisha yaliyotukuka katika hii dunia, lakini pia kesho yaumul qiyama akaishi maisha matukufu zaidi mbele yake Allah tabaraka wa taala. Njia ya kuyafikia mafanikio hayo ni mja kushikamana na maamrisho ya Allah na kujiweka mbali na makatazo yake. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie kuwa ni miongoni mwa wacha Mungu. Ndugu zangu, ama hutuba yangu ya leo itakuwa ikikukumbusheni kutokana na mambo mbalimbali yaliyojiri ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, mwezi ambao kwa hakika unatuondoka. Na kwa hivyo imekuwa ni maudhui ya hutuba yetu katika siku ya leo, akhiru jum'atin min Ramadhan, Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mwaka 1442 Hijiria, sawa na miladia 2021. Ndugu zangu, ittaqullaha ta'ala wa ati'uhu, mcheni Allah mtukufu na mtiini yeye. Wa ahsinu khitama shahrikum bi khairi amalikum, na tendeni wema katika kuhitimisha mwezi wenu huu wa Ramadhani kwa kukithirisha matendo yenu ya kheri. Wa alzimu anfusakum biahdikum, na zilazimisheni nafsi zenu ziishi katika ahadi zilizoichukua kwa Allah tabaraka wa taala, ahadi ya kumwabudu Allah peke yake pasina mshirikisha na chochote. Bal walistimraru ala taati rabbikum, muendelee kuishi katika maisha ya kumtii Mola wenu. Wa akthiru min alistighfari, na kikithirisheni, zidisheni, ongezeni jitihada ya kumtaka msamaha Allah tabaraka wa taala. Wa alhiju lillahi taala bilhamdi washukri, na mrejeeni Allah, mwelekeeni Allah katika masiku haya kwa kuhakikisha mnazidisha kumsifu yeye, kwa kuwa yeye peke yake ndiye ana haki ya kusifiwa. Lakini pia zidisheni shukurani kwake yeye juu ya rehma zake mbalimbali kwenu ninyi na fadhila mbalimbali zake kwenu ninyi. Falaqad adraktum ramadhana sihahan muafina musallamina, kwa hakika Ramadhani Allah tabaraka wa taala ameileta kwenu hali ya kuwa mmekutwa mkiwa na siha na afya, bali mmesalimika na kila hatari, mmesalimika na kila na babalaa, mmesalimika na kila maafa, mmesalimika na kila kile ambacho mwanadamu akiwa nacho kinamkwaza mwabudu Allah tabaraka wa taala. Fasumtum ayuha alahibba wa qumtum wa qara'tum alqur'ana, mmefunga, si tukuwa mmefunga, mmesimama katika hali ya kusali sala mbalimbali, mmekithirisha kusoma Qur'ani, kusoma ambako hakupatikani kwenu katika miezi mingine. Watasaddaqtum, bali mmekithiri kutoa sadaka. Wafa'altum min alkhairi, na mkafanya khairati mbalimbali. Watu wameonekana kuwa ni wapole wanyonge kwa kuingia Ramadhani. Hii ni kukithiri kwa kheri kutoka kwa waja wema wa Allah tabaraka wa taala. Yote haya ndugu zangu hayampati, hayamfiki mja kwa ujanja wake. Wako miongoni mwa wanadamu ambao wanadai ni Waislamu, Ramadhani ilipoingia wakajitia maradhi kwa hila, wakajipa vidonda vya tumbo sugu visivyopona, lakini pamoja na mazingira hayo wanatumia kile ambacho mgonjwa wa vidonda vya tumbo sugu hawezi kuvitumia. Wakajipa nyudhuru mbalimbali zilizowakwaza kuitekeleza ibada hii. Bali wako watu wanaojisema kuwa ni Waislamu, wamezaliwa na Waislamu na wanajisema ni Waislamu, pamoja na kujitia maradhi sugu ya kwamba wao hawawezi kupona kwa dharura, kwa nyudhuru za kujipa zisizostahiki katika afya zao, dalili ya kuonesha wamejipa nyudhuru wasizokuwa nazo. Hawakufunga kwa sababu ya nyudhuru hizo, lakini wakafanya maasi mengine. Wewe ikiwa Allah tabaraka wa taala amekuneemesha kwa kuingia Ramadhani, umefunga kwa kuingia Ramadhani, umesimama kutekeleza sala tano na sala za sunna, kwa kuingia Ramadhani umesoma sana Qur'ani, kwa kuingia Ramadhani umetoa sadaka, kwa kuingia Ramadhani umefanya khairati mbalimbali. Kwa hakika hili ni lazima ukithirishe shukurani mbele yake Allah tabaraka wa taala. Haya ndugu zangu, hayamfiki ila yule mja ambaye fadhila za Allah tabaraka wa taala na rehma zake zimemuelekea. Na hii ni miongoni mwa mambo ambayo Allah tabaraka wa taala Anatuambia katika kitabu chake kitukufu aliposema katika Suratu Nahli 18-19, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkijaribu kusimama zihesabu neema mbalimbali ambazo Allah tabaraka wa taala amekuneemesheni, hamuwezi zifikia idadi yake. Bali Allah anasema inna Allaha la ghafurur rahim, bali Allah ni mwenye kusamehe na ni mpole kwa waja wake. Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun, na Allah anajua yale ambayo mnayafanya kwa siri na yale ambayo mnayadhihirisha, yale ambayo nafsi zenu zinaongopa mkihisi mmefanikiwa, lakini Allah tabaraka wa taala ni allamul ghuyub, bingwa wa kujua mambo yaliyofichikana katika vifua vya watu. Hakuna kinachofichikana kwake. Utafanikiwa muongopea mwanadamu mwenzi wako, lakini yeye muumba wa mbingu na ardhi haongopewi na yeyote katika viumbe wake, bali anajua dhamira za waja za yale wanayokusudia kuyafanya hata kabla hawajayafanya. Ndugu zangu, fahadhihi akhiru jum'atin min Ramadan, hii ni Jumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa hakadha tamdhi al-a'maru, na hivi ndivyo unavyomuondoka mwanadamu umri wake katika maisha haya ya dunia. Ndugu zangu, hakadha hiya dunia, hivi ndivyo ilivyo dunia. Wa innama al-abdu jumlatan min ayamin, na kwa hakika si vingine mwanadamu ni ibara ya mkusanyiko wa masiku. Kiumbe kinachoitwa mwana wa Adamu chenyewe ni ibara cha mkusanyiko wa masiku. Kullama dhahaba yaumun dhahaba ba'dhu, kila siku inapomuondokea umri wake, masiku katika umri wake pia yameondoka. Min fadlillahi alaikum ayuha almu'minuna billah, miongoni mwa fadhila za Allah tabaraka wa taala kwenu ninyi enyi mliomwamini Allah subhanahu wa taala, wal yaumil akhir, kadhalika mkaamini siku ya mwisho, ni kujitahidi kwenu kusimama kwa kutenda khairati mbalimbali ndani ya mwezi huu, jitihada ambayo hamkuwa nayo katika miezi mingine. Kuna watu miongoni mwetu, Allah waongoe wao pamoja nasi, wamekuwa ni wazito kuonekana tekeleza ibada ya sala tano miezi mingine. Walillahi alhamdu, Allah ameneemesha kwao, ameneemesha kwetu sisi. Tumekuwa pamoja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika nyumba za Allah tabaraka wa taala, tukichapa ibada kwa lengo la kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, hizi ni fadhila za Allah tabaraka wa taala. Hii ni huruma ya Allah tabaraka wa taala kwetu sisi. Kuna watu ambao nje ya Ramadhani ni vigumu kwao kusimama nyakati za usiku kwa kufanya ibada mbalimbali, lakini ndani ya Ramadhani hili kwao limekuwa ni jambo jepesi. Kuna watu nje ya Ramadhani wao kukaa na njaa masaa mawili matatu, pengine kutokana na ugumu wa kazi wanazozifanya ni tabu, lakini ndani ya Ramadhani hili kwao limekuwa ni jepesi. Kuna watu ndugu zangu nje ya Ramadhani wao kuacha pombe na matumizi ya vitu vyenye kulewesha, vyenye kuharibu akili za mja, vilivyoharamishwa na Allah tabaraka wa taala ni jambo zito kila siku. Ikifikia muda fulani inapanda kwenye bongo lake handasi ya kuvuta bangi, handasi ya kunywa pombe, handasi ya kufanya uovu mbalimbali miongoni mwa maovu ambayo Allah tabaraka wa taala ameharamisha kwetu. Lakini watu wameacha masigara, wakaacha bangi, wakaacha pombe, wakaacha kamari. Wengine ni vigumu nje ya Ramadhani kuongea maneno mawili, la tatu linakuwa ni tusi, lakini ndani ya Ramadhani wamedhibiti ndimi zao Kutukana matusi mbele za wanadamu wenzi wao kwa heshima ya kuheshimu funga zao, kwa thamani ya funga zao mbele yake Allah tabaraka wa taala. Hizi ndugu zangu ni fadhila za Allah tabaraka wa taala. Ni juu yetu kuhakikisha tunaishi katika haya hata baada ya Ramadhani, kwa sababu huyu Mola ambaye tunamwabudia ndani ya mwezi huu ni Mola mwenye kuendelea kuwepo. Kila kilichoko katika hii dunia kitaondoka, yeye atabakia. Kullu man alaiha fan, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila kilichoko katika hii dunia kitaondoka, hakuna atakayebakia, lakini Allah pekee yeye atabakia. Alikuwepo, yupo, ataendelea kuwepo hata baada ya mimi, wewe na wengine katika viumbe wa Allah tabaraka wa taala tutakapotoweka katika hii dunia. Ndugu yangu katika iman, mja wa Allah tabaraka wa taala, ahid nafsaka wa anta fi akhiri hadha ash-shahri al-karim, iahidi nafsi yako, iahidi nafsi yako hali ya kuwa wewe ukiwa mwishoni mwa huu mwezi mtukufu aliyoutukuza Allah tabaraka wa taala, an tastamira ala taati rabbika, iahidi nafsi yako kuendelea mtii Mola wako, kuendelea tekeleza maagizo mbalimbali ambayo Mola wako amekuagiza. Ndugu yangu katika iman, ud'u llaha bikulli ikhlasin, muombe Allah kwa kila utakaso wa kweli wa kutafuta radhi zake na si kinyume cha hivyo. An yudima alaika ni'mata taa, Allah aidumishe kwako neema ya wewe kuendelea kumtii yeye aliyekuneemesha ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wa an yarzuqaka hubbaha, na Allah akuruzuku mapenzi yake, akumiminie mapenzi yake, upendwe na yeye, ukweli wa kupendwa, ili wewe uendelee kubakia katika kumtii yeye Allah tabaraka wa taala. Wa an takuna ahabba ilaika mimma suwaha, na yeye Allah awe ni mwenye kupendeka zaidi kwako kuliko mwingine yeyote katika viumbe unaoishi nao katika hii dunia. Min mutai dunya alfaniya, na hii yote ni kuyaweka pia pembeni matamanio, starehe, mapambo ya dunia yanayompita mwanadamu. Ndugu yangu katika imani, wako wapi watu ambao waliwekeza matamanio ya nafsi zao, mapenzi ya nafsi zao katika pesa, wakawekeza mapenzi ya nafsi zao katika kumiliki mali, wakawekeza mapenzi ya nafsi zao katika kutaka uongozi, utawala, wakawekeza mapenzi ya nafsi zao katika ubabe kwenye hii dunia? Wako wapi? Wako wapi ndugu zangu? Unachokiwekeza chochote kwenye nafsi yako katika vitu vya hii dunia, jua na tambua iko siku utaiondoka. Utaondoka dunia hii ndugu yangu katika imani, katika muda ambao wewe huutaraji, katika muda ambao wewe huutegemei, katika muda ambao wewe hujui. Allah ameifumba akili yako, amefumba elimu ya ubongo wako, hujui ni lini utaondoka. Ni vizuri ukaacha wekeza katika hii dunia. Pesa si lolote mbele ya Allah tabaraka wa taala, madaraka si chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala, kumiliki mali nyingi si lolote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wekeza nafsi yako kumpenda Allah. Nafsi yako ikimpenda Allah itatenda yale ambayo Allah yaridhia na kuyapenda, itajiweka mbali na yote ambayo Allah yachukia na kuyaghadhibikia. Nafsi yako ikiishi katika maisha hayo, Allah tabaraka wa taala ataipenda. Ukiishi katika hii dunia hali ya kuwa wewe ni mja mwenye kupendwa na Allah tabaraka wa taala, jua umefanikiwa duniani, kadhalika kesho yaumul qiyama. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao wewe unawapenda na wao wanakupenda wewe. Wa baada Ramadhani ayuha alahibba, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu katika iman, isma jayidan ya akhi alkarim, Sikiliza vizuri ewe ndugu yangu mtukufu, wa fi awali ayami shahri Shawwal, siku ya kwanza tu ya mwezi wa Shawwal, la taqta dhalika alhabla alladhi madadtahu, usikate kamba ulioikaza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umekaza kamba ya ibada, umekaza kamba ya uchamungu, kwa hakika umedumu kutenda khairati mbalimbali. Yote haya, jitihada hii usije ukaikata siku ya kwanza tu baada ya kuondoka Ramadhani. Wala dhalika alkhairu alladhi rasamtahu, wala usije ziondosha kheri mbalimbali ulizojiwekezea mbele ya Allah tabaraka wa taala ndani ya mwezi huu. Bal wasil alata maa Allah, bali endelea kuunganisha mahusiano na Allah tabaraka wa taala, bali endelea kuunganisha ukaribu na Allah tabaraka wa taala kwa kutenda yaliyo mazuri, na wakati ukijitahidi kufanya hayo, wasta'in billahi fi dhalik, mtake msaada Allah tabaraka wa taala katika hayo. Tunaishi kwenye dunia iliyojaa fitna, iliyojaa mizengwe, iliyojaa mashaka mbalimbali. Anaishi mwanadamu, maovu yanamzunguruka, yanamlazimisha ashirikiane nayo, yanamlazimisha avaane nayo, yanamlazimisha ayatende. Msaada peke yake ambao waweza kukunusuru wewe na hili ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukirudi kwa Allah, ndugu yangu katika iman, kwa hakika utafanikiwa duniani kadhalika kesho yaumul qiyama. Na usiwache wekeza jicho lako katika maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala aliyosema katika Suratul Ankabut aya ya 69. Allah tabaraka wa taala anasema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, kwa hakika wale ambao wamefanya jitihada kwetu kwa kutenda ibada mbalimbali ambazo sisi tumeziamrisha kwao, ibada mbalimbali ambazo sisi tumezielekeza kwao, ibada mbalimbali ambazo sisi tumezifundisha kwao. Allah tabaraka wa taala anasema lanahdiyannahum subulana, kwa hakika, kwa hakika pasina mashaka tutawaongoza wao katika njia yetu iliyonyooka, tutawaongoza wao katika njia yetu isiyo na mashaka, tutawaongoza wao katika njia yetu ambayo watasalimika na mizengwe na maovu yote. Akasema Allah tabaraka wa taala, wa inna Allaha lama'al muhsinin, na kwa hakika Allah muda wote, siku zote, pahala popote yuko pamoja na wale ambao wanatenda mazuri. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie kuwa ni wenye kuendelea kutenda mazuri hata baada ya Ramadhani. Ndugu yangu katika imani, tumia nyakati bora katika masiku haya machache ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani yaliyobakia, kuendelea muomba Allah tabaraka wa taala, kuendelea mbembeleza Allah tabaraka wa taala akujalie wewe kuwa ni miongoni mwa waja wake wema, akujalie wewe kuwa ni miongoni mwa waja wake wanaomcha yeye ukweli wa kumcha, akujalie wewe kuwa ni miongoni mwa waja wake ambao yeye Allah tabaraka wa taala ameneemesha kwao neema ya imani na kuendelea kumtii yeye pasina kurudi katika maasi. Allah mtukufu anatuambia katika Suratu An-Nahli aya ya 97, man amila salihan min dhakarin au untha, yeyote mwenye kuishi katika maisha ya dunia akatenda mema, sawa mtu huyu ni mwanamume au mtu huyu ni mwanamke, wa huwa mu'minun, anatenda mema haya hali ya kuwa amemwamini kiukweli Allah tabaraka wa taala. Allah anasema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, kwa hakika mtu huyu tutamjalia maisha yaliyo mazuri katika hii dunia. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutawalipa wao kesho yaumul qiyama ujira mzuri kutokana na yale waliokuwa wakiyatenda katika hii dunia. Ibadullah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, fasiyamu Walqiyamu wa qira'atu alqur'ani, kufunga, kuswali, kusoma Qur'ani. Walumratu ila baiti llahi alharami, na kwenda tekeleza ibada ya umra katika nyumba tukufu ya Allah tabaraka wa taala. Wasadaqatu walihsani, kutoa sadaka na kutendeana wema baina yetu. Wa qiyamu alashri alawakhiri, na kusimama katika masiku ya mwisho haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa Lailatul Qadri, kadhalika kusimama katika usiku wa Lailatul Qadri. Wa adau zakatul fitri, na kuitekeleza zakatul fitri. Kulluha furasun adhima, yote haya ndugu zangu ni fursa iliyo kubwa, ni fursa iliyotukuka kwetu sisi ambayo Allah tabaraka wa taala ameielekeza kwetu. Man nafasa fiha rabiha ribhan la khasarata ba'da, yeyote mwenye kushindana kufunga akashindana, kuswali sala za fardhi na za sunna akashindana, kusoma Qur'ani akashindana, kutoa sadaka akashindana, kufanyia wema watu wengine, mtu huyu hakika anakuwa amewekeza faida ambayo haiwezi doda mbele ya Allah tabaraka wa taala. Waman tahawana, na ama yeyote atakayezembea, anafunga atakiswali, anafunga atakitoa sadaka, anafunga si mwema kwa wenzake, anafunga hajipindi na khairati mbalimbali, akaridhia kwa kuzembea kwake huko matamanio ya muda mfupi, tena matamanio danganyifu ya dunia, kwa hakika mtu huyu atakuwa amepata hasara, hasara ambayo atajuta kesho yaumul qiyama, majuto ambayo nyinyi Waswahili mnasema si mjukuu, hayana nafasi. Atailaumu nafsi yake, lakini lawama muda huo hazitokuwa na faida na yeye. Tunakumbuka hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Jibril alayhi salam anaomba dua kwa Allah tabaraka wa taala, raghima anfu mriin ya Muhammad, ameangamia mtu ewe Muhammad, mtu yupi katika umma wako? Man adraka Ramadhana, ni yule ambaye Ramadhani imemkuta na mafursa yake chungu nzima ya kumtoa motoni na kumpeleka peponi, ya kumtoa katika kuwa mja muovu kumpeleka kuwa katika mja mwema, ya kumtoa katika hali mbaya ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala kumpeleka katika hali bora ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Halafu mtu huyo isiwe ni sababu Ramadhani kwake yeye ya kuingia peponi, hakika huyo ameangamia, ameangamia hakika. Ndugu zangu katika imani, tunamuomba Allah atunusuru na atukinge na maangamio hayo. Ndugu zangu katika imani, linataamal ahwala ghairana fi hadha shahri alkarim, wakati sisi takriban zimebaki siku 5 tu Ramadhani iondoke kwetu, au pengine siku 4 ikiwa Ramadhani itakuwa 29. Tuzitazame hali za wenzetu katika Waislamu wanaoishi ndani ya hii dunia ambayo sisi tunaishi ndani yake, tukiwa katika sehemu moja ambayo Allah ametuchagulia kuwa sehemu yenyewe ikiitwa nchi ya Tanzania. Turudi kwa wenzetu, na kabla kwenda mbali, tazama waliokuzunguruka wanaishi maisha gani. Kuna watu wanafunga futari kwao ni tabu. Allah amekujalia uwezo wa kumwezesha mtu futari, muwezeshe. Kuna watu ndani ya Ramadhani hii wanaugua, wamekwazika kwa sababu ya kukosa madawa. Allah amekuwezesha uwezo wa kumkwamua mtu kutokana na hili, muwezeshe apate dawa, huenda ikawa ni sababu kwake ya kupona. Lakini wako watu ndugu zangu wanafunga Ramadhani hii katika mazingira ya hofu na mashaka. Ninyi mnafunga, mnasali sala zote za fardhi, sala zote za sunna, hakuna habari ya kukaa mita moja moja. Wako watu Waislamu wenzetu duniani wanafunga funga ya Ramadhani wakiwa katika mashaka ya maambukizi ya gonjwa hatari la korona. Bali watu wa India wana hali ngumu zaidi sasa hivi.
Wanakufa mamia ya watu, maelfu ya watu wanakufa. Watu wanahitaji wapate hewa ya oksijen iwasaidie kutokana na mkwamo wa kushindwa kupumua. Nchi nzima mitungi ya oksijen imekuwa ni chache kuliko maradufu mara elfu ya watu ambao wanahitajia mitungi hiyo. Neema haya kwetu sisi tunasema hayapo wala hatuyaoni. Ni juu yetu kuhakikisha tunamuomba Allah tabaraka wa taala aendelee kutukinga na maradhi mabaya, aendelee kutukinga na maradhi angamizi, aendelee kutukinga na maradhi yanayotesa waja wake, ikawa ni sababu ya kuwakwaza kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Leo watu wanaishi, ndugu zangu, kwenye hii dunia ya kuogopana wao kwa wao. Yale mapenzi muda mwingine ya kukutana mkafanyiana muanaka leo hayapo. Hofu ya ugonjwa wa korona imetamalaki. Wamekuja watu na misamiati mingine kabisa ya kusalimiana, kinyume na kupeana mikono namna hii, vitanga vya mikono, watu wanapeana fundo za mikono. Watu wanaogopana, hawataki kusogeleana. Neema hii ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala ameiweka hapa kwetu, si kwa ujanja wetu, si kwa sababu sisi ni wacha Mungu sana. Huruma hii ya Allah tabaraka wa taala tuilindeni kwa kuhakikisha tunakithirisha shukurani za kweli kwake, lakini pia tuendelee muabudu yeye Allah tabaraka wa taala ukweli wa kumwabudu. Ya Rabbi, tunakuomba utusamehe katika yote ambayo sisi tunateleza katika namna ya kukuelekea wewe. Ya Rabbi, tunakuomba uandike kwetu sisi na kwa Waislamu mbalimbali duniani kuwa ni wenye kuachwa huru kutokana na moto wa Jahannam ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na hususan katika kumi hili la mwisho ambalo linakwenda mwisho. Ya Rabbi, tunakuomba ujalie Ramadhani, ujalie hali zetu baada ya Ramadhani kuwa ni hali bora zaidi katika kukuabudu wewe katika hali tulizonazo ndani ya Ramadhani hii. Ya Rabbi, tunakuomba utufungulie milango ya kheri, milango ya baraka, milango ya riziki. Turuzuku ya Rabbi, tuepushe, tunusuru, tuweke mbali na mkwamo wa kiuchumi. Tuondoshe na umaskini ya Rabbi, tuondoshe na ufakiri ya Rabbi. Kila mmoja mneemeshe vile ambavyo nafsi yake inahitaji, alimradi tu asije akasimama katika hali ya kukuasi wewe. Ya Rabbi, tunakuomba uhitimishe Ramadhani hii kwa kheri na baraka, na utufikishe katika Ramadhani ijayo sisi tukiwa tumeneemeka na amani ndani ya nchi yetu, kadhalika duniani kwa ujumla. Kadhalika ya Rabbi, tupambe na utulivu. Qad qultu ma qultu wa astaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Kataba Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, aliandika Umar ibn Abdul Aziz, rehma za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, ila al-amsari, wakati akiwa khalifa wa Waislamu, andiko barua ya kwenda miji mbalimbali, yaamuruhum bikhatmi shahri ramadhana bilistighfari wasadaqa, akiwaamrisha na kuwakumbusha watu wahitimishe funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kukithirisha mtaka msamaha Allah tabaraka wa taala, kadhalika kutoa sadaka. Na sadaka hii inayokusudiwa hapa ni sadaqatul fitri, ni sadaka ya zakatul fitri ambayo hikma yake ni tuhratu lisaimi min allaghwi warrafathi. Lengo lake, hikma yake ni kumsafisha mfungaji kutokana na mambo mbalimbali ya kipuuzi yaliyojiri ndani ya funga yake, lakini mambo machafu mbalimbali kama yeye binadamu aliyekuwa na sifa ya mapungufu yaliyomtokea ndani ya funga yake. Na haya si maelekezo ya Umar ibn Abdul Aziz bas, bali ndiyo mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Bali baadhi ya wema waliotangulia, ya wanawazuoni waliotangulia, wanaihesabu zakatul fitri kasijidati sahwi fi salah, kama sijida ya sahau katika swala ya mtu inapomtokea kusahau.
Zakatul fitri, ndugu zangu, inawajibika juu ya kila Muislamu. Zakatul fitri inawajibika juu ya kila Muislamu, fadhula lahu yauma al-Eid wa lailata, ambaye ameweza kupata chakula cha ziada katika mchana na usiku wa siku ya Idi, chakula yeye na familia yake, matumizi yao pengine ni kilo 3, wakapata zaidi ya kilo 3. Huyu aliyepatwa na hali hii ndiye ambaye inawajibika kwake kutoa zakatul fitri. Lakini mtu mahitaji ya yeye na familia yake, chakula cha siku ya sikukuu na usiku wake ni kilo 3 na hakupata zaidi ya kilo 3, huyu hana sifa ya kutoa zakatul fitri. Aliyepata zaidi ya mahitaji ya yeye na familia yake mchana wa sikukuu na usiku wake ndiye ambaye inawajibika kwake kutoa zakatul fitri. Hazingatiwi huyu kuwa ni mwanamume au mwanamke, ni wajibu kwa wote kutoa zakatul fitri. Wala haizingatiwi huyu kuwa ni mdogo au mkubwa, iwe mdogo au mkubwa, ni wajibu kwake kutoa zakatul fitri. Wala haizingatiwi mtu huyu kuwa ni tajiri au fakiri, awe tajiri au fakiri, anawajibika kutoa zakatul fitri. Wala haiwajibiki, haizingatiwi kuwa amefunga au hakufunga, awe alifunga Ramadhani au hakufunga Ramadhani, inawajibika kwake kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri, ndugu zangu, ni kina nani ambao wanatoa zakatul fitri? Wanatoa zakatul fitri Muislamu, ima mwanamume mwanamke, mkubwa kwa mdogo, tajiri kwa maskini, fakiri, aliyefunga ambaye hakufunga, hata wale watoto, wale wake kina mama, wale watu wa familia walio chini yako ambao hawana uwezo wa kupata kipato cha kutoa zakatul fitri, wewe kama kiongozi wa familia ndio unawajibika kuwatolea zakatul fitri. Kama wanaweza kwa nafsi zao wenyewe, jambo hilo kwao ni bora, kwa sababu mja anapokuwa anaweza kufanya ibada ni bora zaidi akaifanyia ibada mwenyewe nafsi yake pasina kusubiria kusaidiwa na mtu mwingine. Ndugu zangu katika imani, zakatul fitri ni kipi kinatolewa? Kinachotolewa zakatul fitri ni chakula kilichoshinda watu wa mji, kinachokuwa katika kipimo cha saun, kipimo cha pishi. Na pishi hili ni saun nabawi, ni pishi alilolitumia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ukilipima kwa ngano, kwa mujibu wa watu wa Hijazi, ukilipima kwa tende, kwa mujibu wa watu wa Hijazi, kwa kilo za ujazo tunazozitumia sisi leo ni sawa takriban na kilo 2 na gramu 40. Lakini ukipima kwa mchele ambao imeonekana ni nafaka nyepesi kuliko ngano, nafaka nyepesi kuliko tende, mchele inafika takriban kilo 2 na robo 3. Ni kilo 2 zilizozidi na nusu kidogo. Ukiweka kilo 2 na robo 3 ni bora zaidi. Kwa hivyo kinachotolewa zakatul fitri ni chakula kilichoshinda watu wa mji, kinachokuwa katika kipimo cha pishi la Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sisi leo ikiwa ni mchele ndio umeshinda katika maisha yetu, ndicho chakula pendwa kwetu sisi, itakuwa ni takriban kilo 2 na robo 3. Ndugu zangu katika imani, fala yujziu ikhrajuha min ad-darahim, haifai, haikubali kuitoa zakatul fitri kwa pesa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama wakati wa uhai wake palikuwa na dinar, palikuwa na dirham, ndizo pesa zilizotumika. Leo sisi tuna shilingi, tuna dola, tuna paundi na vinavyofanana na hivyo. Haifai kutoa zakatul fitri pesa. Zakatul fitri ni chakula. Haya ndiyo mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na wazinduke wale wenye rai ambazo hakika zimejengeka sana kupitia akili zaidi kuliko uhalisia wa maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah anatukumbusha, anatuambia fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli, ikiwa mtatofautiana katika jambo lirejesheni kwa Allah tabaraka wa taala, pia kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ukituletea khilafu ya kuona bora itoke pesa, kwa sababu mtu ukimlundikia mchele wakati hana mkaa, wakati hana nyama, wakati hana vitunguu vya kuweza kuandaa mchele huo, haitokuwa na faida. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliyafanya haya akijua kwamba mja huyu ambaye anahitaji kupewa chakula cha kupika huenda asiwe na vitu vingine vyote hivyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala alifunua kwake ambayo yeye ana uwezo wa kuyaona, ambayo sisi hatuwezi yaona. Hakufundisha wala hawakufundisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wala haikuwa katika asri ya sahaba khilafu juu ya kipi kinachotolewa zakatul fitri. Masahaba wanajua kinachotolewa zakatul fitri ni chakula kilichoshinda watu wa mji na wala si pesa. Tubakieni hapo ili tujitoe katika khilafu kama alivyotuambia Allah tabaraka wa taala, mkitofautiana katika jambo lirejesheni kwa Allah na mtume wake. Asili ya zakatul fitri aliyoifundisha na kuifanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, alitoa zakatul fitri ya chakula, si mavazi, si pesa, si kinyume na chakula. Ndugu zangu katika imani, muda wa kuitoa zakatul fitri ni upi? Zakatul fitri ina nyakati mbili. Ina wakati unaojuzu kuitoa zakatul fitri na ina wakati ulio bora sana kuitoa zakatul fitri. Ama wakati unaojuzu kutoa zakatul fitri ni siku moja au siku mbili kabla ya siku ya sikukuu. Anaitanguliza mtu zakatul fitri yake kwa anayestahiki siku moja au siku mbili kabla ya sikukuu. Na ama wakati ulio bora kuitoa zakatul fitri ni toka kuzama kwa jua na kutambulika kuwa mwezi umeonekana, Ramadhani imeondoka, imeingia Shawwal, huo usiku wa sikukuu na asubuhi yake kabla ya kuswaliwa salatu al-Idi. Huu ni wakati ulio bora kuitoa zakatul fitri. Haikubaliki kwa mja aliyeshindwa itanguliza zakatul fitri siku moja au siku mbili kabla ya sikukuu, au kuitoa katika wakati ambao ni bora tangu kuzama kwa jua na kuandama kwa mwezi usiku wa sikukuu mpaka asubuhi yake. Hakuitoa mtu huyu zakatul fitri mpaka amemaliza kuswali salatul Idi. Ibn Abbas, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja nao, anasema mtu yeyote atakayeitoa zakatul fitri baada ya sala itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka. Labda tu mtu ilimpata dharura ambayo ilimkwaza kushindwa itoa zakatul fitri katika hizo nyakati, ima unaojuzu au ulio bora, mpaka ikafika ameenda katika sala ya Idi, anamaliza kuswali, anajua hajatoa zakatul fitri. Kwa dharura hii itakubalika kwake aitoe zakatul fitri, na wala si mtu kufanya makusudi akasubiria mpaka baada ya swala. Ndugu zangu katika imani, zakatul fitri wanapewa kina nani? Inatolewa kwenye viwanja vya Idi. Mtu anatoka hapa anaenda kuswali Jangwani, anaenda kuswali External, anaenda kuswali Mbagala, anaenda kuswali wapi, ndio anaenda kutoa zakatul fitri pale? La, zakatul fitri wenye kupewa, wenye sifa ya kupokea zaka hii ni watu aina mbili, hakuna watatu, kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ima mtu fakiri au maskini. Wenye sifa ya kupewa zakatul fitri, ima mtu ni fakiri au masikini, na hawa ni mafakiri au masikini walio pembezoni mwako, walio pembezoni mwa makazi yako. Siku ambayo wewe unaungurumisha pilau lako linasafirisha harufu mpaka nyumba ya tatu, linamkuta jirani huyu ni fakiri, jirani huyu ni maskini, amekosa alau nusu kilo ya mchele na yeye ya kuwadanganyia watoto wake kuwapikia pilau, alau likasafirisha harufu kwa uchache.
Akawa na fikra za kula ugali siku ambayo watu hawali ugali, za kula maharage siku ambayo watu hawali maharage. Fakiri huyu, maskini huyu aliye karibu na wewe kwa kiwango hiki ndiye mwenye sifa ya kupewa zakatul fitri. Usibebe ukaipeleka uwanjani. Hayakuwa katika mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na waepuke watu pia kushajiisha watu kutoa zakatul fitri katika viwanja vya kuswaliwa salatul Idi. Sehemu ya uwanjani ni sehemu ya kuswaliwa salatul Idi peke yake, sio sehemu ya kupokelea zakatul fitri. Matokeo yake zinaingia fitna, wanapokea watu zakatul fitri, watu wa kupewa zaka hizo hawapo, wanarudi nazo watu misikitini, halafu wanaanza kugombana wao kwa wao kuzigawana. Yanakwenda mambo katika dhamira ambayo haikuwa ni tegemezi sharia ilipokuwa ikileta, ikisema, ikifundisha kutekeleza jambo hili. Kwa hivyo watu watoe zakatul fitri kwa mafakiri, kwa masikini walio karibu yao. Ukiona elimu yako ni ndogo ya kuwatambua hawa, mfuate imamu wako wa sehemu husika, mkabidhi zaka yako ili yeye aweze kukuwakilisha wewe kwa wale ambao wanahitaji, kwa kuwa yeye ni kiongozi, anawajua zaidi kuliko wewe. Ndugu zangu katika imani, kithirisheni pia kumtukuza Allah tabaraka wa taala katika usiku wa Idi na asubuhi yake na katika sala ya Idi nzima kwa ujumla. Na yote hii ni taadhima lillah, ni kumtukuza Allah tabaraka wa taala, wa shukru lahu ala itimami an-ni'ma, na shukurani kwake yeye juu ya kutuwezesha kutimiza, kutekeleza neema zake. Haya ndugu zangu ni miongoni mwa mambo ambayo masahaba wa Mtume waliishi nayo, sisi leo tumeshindwa ishi nayo, wakati ambao Allah mwenyewe anatuambia 185 Suratul Baqara, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah anakutakieni wepesi mnapokamilisha mfungo wa Ramadhani katika kuziendea sharia zake, wala kutakieni uzito. Akasema Allah, waltukmilul idda, na kamilisheni idadi ya masiku, walitukabiru llaha ala ma hadakum wala'allakum tashkuruna, na mtukuzeni Allah tabaraka wa taala kwa vile alivyokuongoeni, alivyokuwezesheni, alivyokusukumeni kukupelekeni kutekeleza neema zake. Huenda mkawa ni miongoni mwa watu mwa waja mliofaulu na kufanikiwa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunaweza nyenyua mayowe yetu, tunaweza nyenyua kelele zetu kwenye ushabiki wa mipira na vyama vya siasa. Hatuwezi nyenyua sauti zetu, kelele zetu kumtaja Allah tabaraka wa taala mpaka watu wajue kuwa leo ni sikukuu tofauti na siku nyingine. Mtu kumtaja Allah, kumtukuza Allah, anaona haya, anasikia noma, anahisi ataonekana kama mwehu, lakini haoni noma wala hahisi kuonekana ni mwehu anapopiga mayowe kusherekea timu yake imefunga au chama chake kimefunga. Tuachaneni na haya ya kidunia, hayana faida na sisi mbele yake Allah tabaraka wa taala. Tushike mwenendo walioishi nao waliokuwa kabla yetu, kumtukuza Allah pasina kuhisi noma, pasina kuhisi uoga, pasina ingia katika nafsi zetu aina yeyote ya kunyanyapaa. Bali ndugu zangu katika iman, man kana yaabudu llaha fi Ramadan, yeyote aliyekuwa anamwabudu Allah katika mwezi wa Ramadhan, bal man kana manaa nafsahu fi shahr Ramadhan min alharam, yeyote aliyeizuia nafsi yake kutenda ya haramu katika mwezi wa Ramadhani, Ramadhani itakuwa imebakia siku 5 au siku 4 kutoka leo. Lakini Allah mwenye kuabudiwa aliyeileta hii Ramadhani yupo, ataendelea kuwepo, atakuwepo hata baada ya mimi na wewe na yeyote katika viumbe katika hii dunia kuondoka. Wewe uliuacha uchawi katika mwezi wa Ramadhani, achana na uchawi moja kwa moja. Wewe uliacha ushirikina katika mwezi wa Ramadhani, achana na ushirikina moja kwa moja.
Usiwe ni mja mwenye kuishi kwenye hii dunia unaabudia matunguri. Ramadhani imefika, unachukua matunguri yako unayatundika hapo, tumefunga mikoba mpaka baada ya Ramadhani. Nani aliyekuambia huyu Mola ambaye wewe ulikuwa unamwabudu Ramadhani ikawa ni sababu ya kujizuia na matunguli yako kumshirikisha Allah, baada ya Ramadhani Mola huyo anaondoka? Kama ulizuia nafsi yako na ya haramu, zinaa, ulizuia nafsi yako na pombe, ulizuia nafsi yako na kamari, ulizuia nafsi yako na kuteta na kusengenya, ulizuia nafsi yako na kufitini watu, ulizuia nafsi yako na kuhusudu watu, bali ulizuia nafsi yako na kuwafanyia watu maovu, kugombana na watu. Endelea kuishi na msimamo huo hata baada ya Ramadhani. Mola uliyemwabudu ndani ya Ramadhani ukajizuilia na yote hayo, ni Mola ambaye anaendelea kuwepo na anataka ruti za kuendelea kuabudiwa ziendelee na waja wake. Ndugu zangu katika imani, tujue na tutambue, bali tuelewe na tufahamu, Ramadhani hii imepita, yamebakia masiku machache iondoke. Ni fursa ambayo Allah tabaraka wa taala ametupa. Hatujui, mimi sijui wala wewe hujui kwamba fursa hii kama tena itakuja mwakani ikanikuta natembea katika ardhi hii, au ikakukuta unatembea katika ardhi hii. Tulikuwa na ndugu zetu, marafiki zetu, tulikuwa na wazazi wetu, tulikuwa na watu viongozi wetu. Ramadhani iliyopita tulikuwa nao, imeingia Ramadhani wako ndani ya ardhi. Ndugu zangu, hakuna anayeenda kaburini anataka kwenda. Hakuna mwanadamu anatamani kufa. Wallahi ninakuapieni kwa Allah, lau mwanadamu angelijua siku yake ya kufa ni lini, angeweza kukikimbia kifo kwa kutumia miguu yake pasina kuchoka, akakata mamilioni ya maili, hata kifo hicho kisimpate. Lakini Allah ameweka fumbo la kifo. Inawezekana mimi ninaongea hapa, baada ya saa moja kutoka sasa nikawa ni mtu niliondoka katika hii dunia. Hiki ndicho kilivyo kifo. Kifo ni fumbo. Mja anatakiwa muda wote awe ni mwenye kujiandaa, awe ni mwenye kujitayarisha. Vijana wa Kiislamu, mabinti wa Kiislamu, mnajizuia katika Ramadhani na kuingia kwenye mabaa. Mabaa haya ambayo muda mwingine yanakera waja wa Allah, wanamwabudu watu hata nyakati za usiku, yanapiga miziki, tena miziki minene isiyostahiki kupigwa kwenye makazi ya watu. Kuyaimarisha mabaa haya, mnayaimarisha ninyi mnaofikiria baada ya Ramadhani kwenda kwenye hayo mabaa. Vijana wa Kiislamu, mabinti wa Kiislamu, hakuna sehemu nyingine unayoweza enda nunua maji ila kwenye baa. Wewe huna mke ambaye anaweza kukupikia mchemsho mzuri kuliko kwenye baa. Wewe huna kijiwe cha kwenda kukaa alau ukasalimika na maovu kuliko kwenye baa. Wewe huna sehemu nyingine ya kwenda tazama Simba yako na Yanga yako zinacheza ila kwenye baa. Unakuta mamilioni, maelfu, mamia ya vijana wa Kiislamu wamekaa kwenye mabaa. Mnaimarisha madanguro wakati mnahafifisha, mnadhoofisha nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnajaa kwenye mabaa, mnakuwa wachache misikitini. Jihadi hii mlioifanya ya kuyakimbia haya mabaa kwa ajili ya kumridhisha Allah, endeleeni ifanya jihadi hii hata baada ya kuondoka Ramadhani, kwa sababu mnatakikana muishi katika hii jihadi mkijua na kutambua umri wenu wa kuishi katika hii dunia ni mdogo. Tazama, chunga na tambua, inawezekana muda wako wa kufa, siku yako ya kufa, wakati wako wa kufa umekufika na wewe ukiwa kwenye baa. Utafufuliwaje na Allah tabaraka wa taala kesho yaumul qiyama? Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema, yub'athu nnasa ala ma mata alaihi, Watafufuliwa watu vile walivyokufa. Walikufa wakiwa baa, pengine na pombe kinywani, pengine na mirungi kinywani, pengine na bangi midomoni, pengine na maovu mbalimbali. Watafufuliwa wakiyafanya hayo, watafufuliwa wakitokea kwenye mabaa. Utamjibu nini Allah tabaraka wa taala wakati unafufuka mbele yake hali ya kuwa ukiwa na kidhibiti cha kumuasi yeye? Na wewe una uhakika gani ndugu yangu katika imani kuwa hiyo Ramadhani ijayo itakukuta ukiwa hai, utatubia kwa Allah tabaraka wa taala? Namba ya Waislamu katika eneo hili la Masjidi Siddiqi ni namba ambayo la watu watatekeleza swala vile inavyostahiki. Huu msikiti hauwezi kututosha katika kila swala, lakini adhana inatoka watu wako kwenye mabaa, adhana inatoka watu wako kwenye vijiwe vya drafti, adhana inatoka watu wako kwenye majumba yao, adhana inatoka kana kwamba wao si katika wale watu wanaoambiwa hayya ala salah, hayya ala alfalah. Ukirudi kuwauliza wanakwambia mimi naitwa Muhammad, mimi naitwa Harun. Ni vijana wenye majina ya Kiislamu, baba zao mama zao ni Waislamu. Hakuna siku walisema wameukana Uislamu, lakini pamoja na mazingira hayo matendo yao daima ni yanaishi yakiwa yameukana Uislamu. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atunusuru na haya. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie mwisho mwema. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atusaidia timiliza ukamilisha mfungo wa Ramadhani katika kheri na katika ile hali ambayo yeye Allah anairidhia na kuipenda. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ahitimishe kwetu sisi mwezi wa Ramadhani kwa kuzidiriki, kwa kutupa, kwa kutumiminia radhi zake, na airejeshe Ramadhani katika mwaka ujao sisi tukiwa ni wenye afya, ni wenye amani, ni wenye utulivu na uwezo wa kutekeleza yale tuliyoyatekeleza ndani ya mwaka huu. Tumuombe Allah tabaraka wa taala aiandike mema yote tuliyoyafanya ndani ya mwezi huu katika mizani ya mema yetu kesho yaumul qiyama. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuache huru sisi na wake zetu na watoto wetu na baba zetu na mama zetu na ndugu zetu mbalimbali, hata walio makaburini, atuache huru na moto wa Jahannam. Ndugu zangu, tumuombe Allah atuache huru na moto wa Jahannam. Moto wa Jahannam ni mkali, hatuna uwezo wa kumudu mateso yake. Fursa hii ndiyo pekee ya kuzidi muomba Allah tabaraka wa taala aendelee kutuacha huru kila siku katika masiku yaliyobakia mpaka Ramadhani itakapoondoka. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba' wa anil baqiyati ashabi rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma ighfir li ahli al-qubur min al-mu'minin wal mu'minat والمسلمين والمسلمات برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وزوجاتنا من النار يا أكرم الأكرمين يا أكرم الأكرمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.